Kibu Rasta pamoja na Enoki Inonga Baka.
Mm.
Dakika ya kwanza tu Enoki Inonga Baka
Mm. Mpira wa kona.
anawatoa Yanga mchezoni.
Yeah.
Sasa tuje kwako James.
Naam.
Goli la kwanza Profesa Nabi amekuwa akilalamika sana kwamba lilikuwa ni goli ambalo kama liliwatoa mchezoni na
Mm.
Ah.
lilikuwa sio la halali.
Mm.
Alafu nimemuona pia kashika tama James. Vipi?
Ah, no, nilikuwa nakusikiliza vizuri sana. Nilikuwa nakufuatilia.
Mm.
Naam.
Ni vizuri. Lile kwa mechi kadri ulivyoiangalia mechi ile ilistahili kuwa kona.
Mm. Maybe kwa wale ambao walikuwa naangalia kupitia marejeo ya zile picha, lakini kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani moja kwa moja, ilikuwa ni ngumu sana kutambua kwamba ilikuwa ni kona au sio kona. Lakini mimi nasimama na maamuzi tu ya linesman, kwa maana line 2 kule, kwamba ilikuwa kona, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa lango la kusini huku ambako Yanga alikuwa anapeleka mashambulizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimetokea kule lango la kaskazini ambako Simba alikuwa anapeleka mashambulizi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kujua kwamba ile ni kona au sio kona. Kwa hiyo kwa mujibu wa line 2 ni kona. Kwa hiyo nasimamia pale. Kwa hiyo unajua sometimes unaweza ukifungwa unaanza kuangalia mapungufu ya mwamuzi ambayo ametokea uwanjani.
Mm.
Lakini sasa hebu angalia mbinu zako zimeweka out. Kama zimeweka out, basi mpongeze pia mpinzani ambaye amekuja kwa mbinu nzuri zaidi ambazo zimepelekea mpaka yeye kulose mechi. Umeelewa? Kwa hiyo nikiangalia kwa upande wa goli la kwanza ambalo linatokea, of course ilikuwa ni set piece. Kama nilivyo nishawahi kuongea mara ya kwanza hapa.
Mm.
Ndio.
Sana.
Mara nyingi nadhani Pasco nakumbuka.
Mm. Na ndio madhaifu yao.
Yeah. Nishawahi kuongea mara nyingi sana kuhusiana na timu zetu za Tanzania bara, sawa, kwa matumizi ya hizi set pieces.
Mm.
Mara nyingi imekuwa ni changamoto. Yaani wakiipata wao kama wao, kwa maana watanufaika, mara nyingi wamekuwa wakishindwa kuzitumia. Lakini pia ikipatikana kwa maana kwamba inaweza kagharimu kwa upande wao, mara nyingi pia imekuwa ni changamoto kwa kufanya clearance.
Mm.
Kwa mfano ikitokea kona au free kick yoyote, umeelewa, imekuwa ni changamoto kwa mabeki wetu wako kwa timu nzima kufanyaje, kufanya clearance, kwa maana kuiokoa au kuitoa na kujipanga tena upya.
Mm.
Kwa hiyo goli la kwanza limepatikana, kona imepatikana, imepigwa, lakini kutokana na makosa ya ulinzi pale, mwamuzi akaamuru iweze kurudiwa tena upya. Ikarudiwa, ikapigwa kona fupi ambayo ilimkuta Shomari Kapombe, akaupiga mpira kwa ile kuzungusha, then Enoki Inonga akaweza kanufaika na ile kona, karuka, then akaweza kuandika goli dakika ya pili nadhani ya mchezo timu yake.
Mm. Mm.
Sasa namna ya jinsi Inonga alivyopata ile goli kwenye backline ya Young Africans, walikuwa wachezaji wengi sana ambao walikuwa wamesimama pale. Kwa hiyo ilikuwa ni wao tu kufanya kuruka na kuweza kuclear ule mpira. Lakini cha ajabu pale ni kwamba Young Africans hakuweza kuruka na kuweza kuclear ule mpira.
Mm.
Lomalisa Baka Enoki Inonga ametoka mbali sana. Amekuja ameonodi mpira umeingia wavuni. Hapo katikati kuna Mwamnyeto, kuna kina Jobu na wachezaji wengine kina Bangala, kina Juma Shabani, hakuweza kuruka.
Jobu.
Then wanawatch kwa macho, then mtu akaweza kascore dakika ya pili mapema kabisa ya mchezo.
Mm.
Kwa hiyo ni matumizi ya zile set piece kwa upande mwingine ya Simba wana ile ability ya kutumia zile nafasi ambazo wanaweza kuzipata hususan kwenye mchezo mgumu kama ule wa jana.
Mm.
Mchezo wa jana haukupi nafasi nyingi sana. Badala yake unakupa nafasi chache. Sasa inategemea namna gani ya wewe katika 100% unaweza kutumia asilimia ngapi ya nafasi ambazo unazicreate. Ndio kitu ambacho Simba jana wamekifanya mapema kabisa. Nafasi chache walizozipata wamezitumia kwa usahihi na wakaweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo wakati wakiwa wanajilinda pia, Simba walikuwa wanajilinda kwa maumbo matatu, kwa maana 4-2-4. Yaani watu wanne, wawili katikati alafu wanne mbele. Wakiwa hawana mpira wanakaba kwa staili ile, maana yake walikuwa wanafanya high line pressing. Kwa wana press juu kabisa. Yaani hawapi utulivu mabeki wa Young Africans kuweza kuanzisha mashambulizi. Ukiangalia Young Africans wamekuwa ni mamasta kuanzisha mashambulizi kupitia kwa golikipa wao ambao ni mahiri kweli kweli, Djigui Diarra. Kwa wanaanzisha mashambulizi kupitia kwa Diarra, then kwa mabeki, then midfield, then kwenye final third ya upande wa mpinzani.
Yes.
Wamekuwa ni mamasta, wako vizuri.
Mm.
Lakini jana Simba kwa sababu Robertinho amestadi vizuri, hakupa ile nafasi ya kuweza kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kabisa. Badala yake alikuwa na press juu na kuwapotezea ule utulivu kiasi kwamba anaweza akafanya nini? Anaweza kaleta nani hatari. Young Africans ukiwaachia wacheze mpira kwenye eneo lako inakuwa ni changamoto. Wanakudhuru, wana watu ambao wanaweza kutumia nafasi muda wote.
Ila tu imekuwa ni changamoto kwa Young Africans pale ambapo wanakuwa wanakabiwa kule kule kwao.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wa Simba jana, of course wamefanya homework yao vizuri, game plan imewalipa, na pia Young Africans jana walikuwa na mchezo wa tempo ya chini sana.
Mm. Mm.
Walivyokuwa wameanza, walianza kwa chini sana. Ukilinganisha na wapinzani wao ambao Simba walianza kwa tempo ya juu, kwa maana mchezo walikuwa wanataka zaidi kuliko Young Africans.
Mm.
Hata namna aerial draws, kwa maana mipira ya juu Young Africans alikuwa anawini Simba, mipira ya chini anawini Simba, mipira ya kugombania ile anawini Simba, second balls anawini Simba. So unajiuliza hawa watu wako wapi?
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Simba hongera kwao, na upande wa Young Africans pia ni pole kwao pia.
Au kwenye upande wa namba 10 wa upande wa Yanga, ukiangalia jana kaamua kuondoka na Abubakar Salum Sure Boy ambaye tushamzoea kumuona anacheza katika nafasi ya namba 6 na namba 8. Nadhani kuna kitu gani alikuwa anakihitaji.
Nikiangalia nadhani ni game plan tu, kwa sababu unajua Simba wana watu kwenye ile front line, wana
Mm.
Mm.
watu ambao ni deadly kweli kweli. Sawa. Yaani wana watu ambao wakipata nafasi wanaweza kutumia muda wowote, ni hatari mno.
Mm. Kabisa.
Mm.
Ukimwangalia Jean Baleke Otos, Clatous Chota Chama, ukimwangalia Saido Ntibazonkiza, ukimwangalia Kibu, of course Kibu amekuwa akiofa vitu vili uwanjani. Namna timu ambavyo inakuwa haina mpira anaweza ka drop deep kwa ajili ya kusaidia defending, si ndio?
Mm.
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 Lakini pia timu inavyokuwa inaenda kushambulia ana uwezo pia kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la kushambulia. Pia umuhimu wa tatu wa Kibu pia ana uwezo pia wa kupress juu kabisa, ana ile energy tofauti na wachezaji wa Simba wengi walio wengi. Ukimwangalia sasa hivi Pape Ousmane Sakho amekuwa hana uwezo mkubwa zaidi ya Kibu, kwa maana ile kupanda na kudrop deep kwa ajili ya kuisaidia timu yake ile pindi inapokuwa inashambuliwa.
Mm.
Kwa hiyo nikija kwenye swali lako sasa, nadhani ni mbinu za kiufundi, kwa sababu yeye pia Mohamed Nasreddine Nabi aliamua kuanzisha watu ambao wana karibia ya ukabaji, kwa maana ile defensively minded.
Mm. Nabi. Mm. Mm.
Ukimwangalia Khalid Aucho sio mchezaji ambaye anaweza kuofa pasi za mwisho, umeona hana ile flexibility.
Yaani Kibangala,
Ukimwangalia Yannick Bangala hana flexibility, ukimwangalia Sure Boy hana ile flexibility. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hawakupi option ya kwenda kuteka mchezo na kuweza kushambulia zaidi. Maybe angemwanzisha Mudathir Yahya, at least kungekuwepo na ile agility and ability.
Mudathir Yahya.
So ninavyoongelea agility namaanisha kuwa kuna mchezaji ambaye ana ule uwezo wa kunyumbulika pindi ambapo anavyokuwa anakimbia na mpira, kwamba anaweza aka change direction, akaenda kulia, akaenda kushoto,
Mm. Mm.
Mm.
anaweza kusimama ghafla. Ndo ile ability, ile agility anao nani? Mudathir Yahya, ukicompare na kina Sure Boy.
Mm.
Kwa hiyo alianzisha wachezaji wale kwa kaliba ya kuwa monitor Simba na kuwakaba zaidi, kwa sababu anaamini Simba na watu ambao ni hatari.
Mm.
That's why akaamua kuanzisha watu ambao wana ile defensive minded, kwamba at least basi niweze kuwakaba watu, kupunguza ile pressure mchezo, then maybe dakika 30 za mwisho niweze kuingiza watu ambao wana ile offensively minded, then naweza kupata magoli.
Mm.
Sasa amekuja kuingiza watu tayari too late, yuko nyuma goli 2 na mbinu yake haijafanya kazi pale ambapo alifanya substitution,
Mm.
Mm.
akamuingiza Azizi, akamuingiza Kisinda, umeelewa, na watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo Simba pia alivyokuja second half alikuja na mbinu nyingine mbadala ambayo ni plan B, kwamba anaingiza watu hawa, je, mimi nifanyeje?
Kuzuia.
Alichofanya Simba, sisi tunacheza kwenye eneo letu, lakini nyinyi chezeni kwenye eneo lenu. That's why ukiangalia possession kubwa aliyofanya Yanga ameifanya kwenye eneo lake na sio kwenye eneo la mpinzani. So una possess, lakini una possess wapi? Kwenye eneo lako ambapo wewe huna madhara kwenye lango langu. Ndio kitu ambacho Simba Sports Club walikifanya.
Mm.
Kwa hiyo Nabi jana ameingia kwenye mtego, lakini sio kosa lake tu. Nadhani Robertinho of course, nadhani ni kocha ambaye anamweza Nabi, kwa sababu ukiangalia kwenye wiki ya Mwananchi, siku ya Mwananchi, Robertinho akiwa na Vipers aliweza
Mm. Ndio.
Mm.
kumfunga goli 2 hapa hapa, magoli ya
Ni kweli.
Mm.
Kalisa na mchezaji mmoja ashaondoka na Viper.
Mm.
Sawa.
Mm.
Mm.
Huyu Nabi, lakini huyu kocha, lakini wakiwa na timu mbili tofauti.
Vitu tofauti.
Then hii mechi ya pili Robertinho akiwa anamfunga Nabi kwenye dimba ile la Mkapa, tena goli 2 bila, clean sheet kabisa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani Robertinho ni master sana kumsoma Nabi, na inavyoelekea atasumbua huko mbeleni,
Mm.
Mm.
atasumbua kweli kweli, kwa sababu Nabi of course alikuwa anampinzani, lakini as we speak right now Ana mpinzani kweli kweli ambaye anaweza nadhani anamsumbua sana mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Okay.
Yeah.
Kiufundi ukiangalia kikosi cha Nabi kilikuwa kama full squad ile ambayo huwa inaingia tunaiona katika mechi ngumu kama hizi. Lakini ukiangalia upande wa pili Simba Sports Club, tuseme nusu ya kikosi kile ambacho kilicheza dhidi ya Ihefu ndicho ambacho kilikuwepo. Ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia Erasto Edward Nyoni, performance yake ilikuwa ni ubovu wa Salum Abubakar Sure Boy ama ubora tu alikuwepo nao mchezaji wa Simba nani?
Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni, yes.
Hapana. Unajua siku zote ukiingia kwenye mechi au ukiwa kama underdog. Sawa, ukiingia kama underdog. Hiyo kwanza kuna vitu viwili. Cha kwanza, Simba ameingia kama underdog kutokana na matokeo hivi karibuni ya kutopata matokeo mazuri mbele ya mtani wake ambaye ni Young Africans. Namba mbili, Simba waliingia kwenye mechi ya jana kwenye lango lao goalkeeper namba 1 ambaye ndo Tanzania 1, goalkeeper ambaye amezoeana na ile backline kuongea namna, unajua kuna ishara za wachezaji, kuna lugha ya mpira, si ndio? Sasa wamemzoea Aishi Manula, lakini sasa ameingia
Ali Salim.
Ali Salum, goalkeeper namba 3, yes.
Ali Salim, si ndio? Ni goalkeeper namba 3 na ni mdogo, anachipukia, ambaye of course so mzuri kwa maana ya uzoefu, asiweze kufikia mara kwa mara, kwa sababu ukimruhusu Fiston Kalala Mayele amfikie goalkeeper hata mara 3 atakufunga.
Apate madhara.
Ukimruhusu Aziz Ki amfikie goalkeeper atamfunga. Kwa hiyo sasa ili tusifungwe kutokana na goalkeeper yetu, inabidi sasa tufanye kazi as a team. Umeelewa? As a team tukabe kwa pamoja, tukienda kushambulia tunaenda kushambulia lakini kwa idadi kubwa, lakini at the same time tukipoteza mpira tunakabia huko kwa juu kuwanyima utulivu mabeki wa Young Africans na namna ya kuanzisha mashambulizi.
Kabisa, tulikuwa tunaangalia huo mchezo ambao ulichezwa jana, tumeona kuwa no Manula, no Beno, no problem, matokeo yako pale pale.
Problem.
Sasa nikiangalia hapa katika takwimu Young Africans baada ya kuchezea hiko kichapo cha jana, kituo kinachofuata ni dhidi ya Vipers.
No, Rivers United.
Dhidi ya kumradhi, Rivers United. Hao nao ni wababe wao, unajua. Wanawafumuaga nje ndani.
Yeah, ni mechi muhimu. Unajua sometimes mechi ya jana timu zote zimecheza zikiwa zina focus ya hizi mechi za kimataifa. Kwa upande wa Young Africans wana focus na mechi dhidi ya Rivers United.
United.
Then kwa upande wa Simba walikuwa na focus dhidi ya mechi ya Wydad Casablanca ambayo itacheza hapa kwenye Jumamosi kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Wydad. Ya Wydad. Jumamosi.
Kwa hiyo walikuwa na focus wote mbili tofauti, mashindano ya CAF lakini ni uzito tofauti. Kwa hiyo Young Africans ana mechi hapo, of course ni ngumu, you never know kwamba inaweza ni Rivers ya kipindi kile au pia na wenyewe wamefanya recruitment ya wachezaji, wamefanya investment kubwa, kwa hiyo huwezi kujua wanaweza kaja kwa mbinu gani. Na ukiangalia Young Africans anatoka anaenda Nigeria kwenye jimbo lile la Rivers. Kwa hiyo huwezi jua. Na pia ukiangalia kwenye ligi kuu bado wana mechi ngumu of course. Ana mechi na Prisons, ana mechi na Mbeya City, zote hizi anatoka anaenda Sokoine.
Singida Big Stars.
Singida Big Stars anaenda tena away, then ana mechi moja imenitoka. Kwa hiyo ukiangalia nature hizi mechi of course ni ngumu. Kwa hiyo pressure sasa hivi imerudi kwa upande wa Young Africans. Umeelewa Pasco? Yaani imerudi kwa upande wa Young Africans sababu gap ni pointi 5. Mechi ni mechi 20 na ngapi? 26 mpaka sasa, bado mechi 4 kwa upande zote mbili.
Wote.
Kwa hiyo pressure ipo kwa upande wa Young Africans.
Ndio ashinde 2 na draw 1.
Yeah, at least.